Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye leo amewaomba radhi wananchi na wapenda demokrasia nchini kutokana na kauli aliyoitoa ikisema kuwa si lazima Chama cha Mapinduzi yani CCM kishinde kura kwenye boksi bali kuna njia nyingine. Waziri Nape alitoa kauli hiyo Julai 15, 2024 wakati akizungumza na wafanyabiashara wa soko la Kashai mjini Bukoba mkoani Kagera, kauli ambayo imezua mjadala katika mitandao ya kijamii.
Nadhani alichokisema akitafakari zaidi na zaidi na zaidi na chama chake vile vile, kwa sababu tunaona machafuko huwa yanaanzia hivi kwa nchi za wenzetu, uhalali wa boksi au kukosa uhalali katika boksi. Hiki alichosema kusema kweli kina bad taste na body language, narudia tena, haikuwa ya utani.
Viongozi wetu wasiwafanye wananchi ni wajinga. Wananchi wanafahamu kwa sababu hii ni nchi yao. Kwa bahati mbaya zaidi, bado watu ni kama wanauguza bado vidonda vya majeraha ya hapa na pale yaliyotokea kwenye uchaguzi uliopita.
Yeah.
Lakini pia kumekuwa na hisia na kulalamikia kwa wananchi kwenye baadhi ya matokeo ambayo huwa yanatokea kwenye chaguzi tunazozifanya. Akitokeza kiongozi mkubwa akipunch statement ambayo ilitoka kwa mheshimiwa waziri, maana yake ni kama unawaambia wananchi kwamba hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya. That aside, Adela, watu wenye maarifa
Yeah.
kuna muda hutumia utani kufikisha ujumbe wa kweli. Ili upime kama huu ni utani, ni pale ambapo mtu anayezungumza na mtu anayepokea wote wanaishia kucheka. Hiyo inaweza ikakupa tafsiri ya kwanza kwamba kilichokuwa kinazungumzwa, hawa watu wako connected, wako familiar na wanacheka. Lakini ikitokeza umezungumza kitu na reaction ya mass ikawa sio kucheka, wakati wewe ukiwa unatania, tafsiri ya watu inakuwa ule haukuwa utani. Unanielewa? Ndio maana kuna muda ilifika kwenye baadhi ya maeneo ilikuwa inakatazwa. Akipita mtu mzima, una mtoto wa kike nyumbani, una binti yupo, akipita na mcheka cheka, mchumba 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 mchumba, unanielewa? Haiwezi, hakuna utani wa hivyo. Yaani kuna siku huyu mtu atafanya kweli au amewahi kufanya kweli. Kwa hiyo kama Edo alivyozungumza, inaleta tafsiri nyingi sana. Yaani tafsiri ya utani kwa sehemu kubwa sana, lazima anayetania na anayetaniwa wote watacheka kwa sababu ndio utani. Lakini ukiona watu wana react na kwa kurifaa kwenye hizo cases chache, unaona tafsiri yake haikuwa hivyo. Lakini sisi tuna tume ya uchaguzi ambayo unajua serikali inafanya kwa kusikiliza wadau, inafanya marekebisho ya sheria zetu za uchaguzi. Kuna wasimamizi, kuna gharama kubwa sana ambazo kama nchi tunaingia kwenye uchaguzi. Kuna namna, na hii I stand to be corrected, kwa tafsiri ya kwangu, kuna namna naiona hata tume ya uchaguzi nayo inachafuka. Yani inaingia doa.
Ya kabisa.
Yani tunaposema hii ni tume ya uchaguzi, akitokeza kiongozi mkubwa, of course ameomba radhi, na kuomba radhi ni uungwana, ambapo usipopokea wakati mwingine unakosa uungwana. Mtu akikiri kwamba hili nilikosea na akaomba radhi, ni kitendo kikubwa sana cha uungwana.
Wanaita ajali ya kisiasa.
Yes, lakini ajali nazo zikiwa zile zile hata za barabarani, kwamba kuna goli la mkono, kuna yani, unanielewa?
Kuna shida. Yeah.
Ya, na ni kweli.
Yanakuwa ni matumizi mabaya ya kusema hii ni ajali ya kisiasa.
Na of course ukiangalia kesi nyingi ambazo tumepitia tangu mwaka 1992 za masuala ya kesi za uchaguzi, achilia mbali uchaguzi wa rais ambao huwa au nani, hakuna ruksa ya kwenda kushtaki mahakamani. Hizi ni upinzani dhidi ya chama tawala ambacho Mheshimiwa Nape yeye ni mbunge wa pale wa kule kwetu Mtama, umeelewa?
Yeah. Ndio yuko huko, yes.
Ingekuwa tuna kesi nyingi za upinzani za CCM dhidi ya upinzani, tungeweza kusema kwamba hii ngoma waga ni 50-50, lakini inaonekana kumbe mmeshayafanya yapo, wanavisikia exactly.
Kumbe, yes, hata kama kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanavisikia hawana uhakika. Kwa kauli kama hizi mtu anaweka, anaunganisha, ana connect dots.
Ehe, exactly, kwa sababu kesi nyingi zinatoka upinzani kwenda kule na malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Na hili kama alichosema Oscar alileti maana tena kwa Mheshimiwa Kailima na watu wake kwamba mnavyoandaa vitu vingi, tunaona maboksi yanapita, sijui tutaanza kupiga kura saa 12 mpaka saa fulani, kumbe yale mambo yote hayana maana. Hata uandikishwaji, urekebishaji wa daftari la wapiga kura. Kwa hii kuna watu wengine wanasema wanajustify, watu ambao huwaga tunakaa nao baa, mimi sipigi kura kwa sababu matokeo yanajulikana.
Lakini CCM wamesema hapana, hiyo haiwahusu kabisa.
Mtu sasa akisema Mheshimiwa Nape ambaye ni waziri wa serikali ya CCM na ambaye yeye mwenyewe amekuwa kiongozi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na ambaye mpaka sasa hivi ni mbunge wa Mtama, kujikana na Mheshimiwa Nape kinakuwa ni kitu kigumu.
Amekuwa kiongozi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi.
Jana na leo. Jana na leo.